Mbali na shughuli za mashindano ya michezo ya majeshi yaliyofanyika hivi karibuni mkoani Mtwara, lakini pia PHQ Habari ilipata fursa ya kutembelea gereza kuu Lilungu iliyoko mkoani Mtwara na kufanya mahojiano na mkuu wa gereza hilo, na mahojiano yalikuwa kama ifuatavyo.
Kwa majina ni naitwa mrakibu mwandamizi wa magereza Joseph Mwita Sabayo, ndiye mkuu wa gereza Lilungu. Gereza Lilungu lilianza kujengwa mwaka 1948 ikiwa chini ya ukoloni na ilianza kutumika rasmi mwaka 1952. Gereza hili ni la ngome, linahifadhi wafungwa aina zote, kwa maana ya kwamba wapo wafungwa wa kunyongwa, wapo wafungwa wa vifungo virefu, lakini wapo wafungwa vifungo vifupi, lakini pia tunahifadhi wa mahabusu wa kesi za aina mbalimbali, kesi za mauaji, kesi za wizi, za uzururaji. Kwa ujumla inapokea kila aina ya wahalifu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, wakati akimwapisha Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022, alitoa msisitizo kwamba jeshi la magereza halina budi kujikita katika shughuli ya msingi ya kwa maana ya urekebishaji, ikiwemo na kuheshimu utu wa watu ambao wanaletwa magerezani. Ni kwa kiwango gani gereza hili linatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais?
Nashukuru mtangazaji. Ukweli ni kwamba katika shughuli za urekebishaji, gereza hili limejikita katika urekebishaji wa wafungwa kwa kufungua miradi mbalimbali ambayo inawasaidia pindi wanapotoka. Kwa mfano, tuna mradi wa kubangua korosho ambao na wafungwa ndio ambao wanahusika kabisa. Wakitoka wanakuwa tayari wameshapata ujuzi wa kubangua korosho. Lakini pia tuna mradi wa kufyatua tofali na umekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye gereza, na wafungwa ndio wanaoshughulikia ufyatuaji wa tofali. Kwa kweli tunakuta kwamba hawana elimu yoyote, tunawafundisha na wanajua namna gani ya kufyatua tofali. Lakini pia tuna mradi wa bustani. Bustani kwa kweli ambayo ni muhimu sana katika gereza na ambao wanashughulika ni wafungwa. Unakuta kuna wafungwa hawajui kabisa namna gani ya kuanzisha bustani hayo, kuendeleza bustani aina yoyote, lakini tumekuwa tukiwafundisha bustani ya mboga mboga, bustani za matunda. Lakini pia tumekuwepo na shughuli za urekebishaji. Kuna wafungwa wengine wanaingia hapa hawajui kusoma, lakini tunawafundisha namna gani ya kusoma na kuandika. Kwa hiyo yote hapo ni urekebishaji. Lakini pia hata katika shughuli za kilimo, mfungwa anakuja hapa hajui hata kushika jembe, lakini tunawafundisha namna gani ya kulima. Kwa mfano kama kipindi hiki tumeanzisha shamba la kulima, shamba la alizeti, lakini pia tutalima shamba la ufuta ambayo tumeshaanza. Lakini pia tuna mpango wa kwenda kuchukua miche ya michikichi kule Kigoma ambayo tutakuja kulipanda katika shamba hilo ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kupanda michikichi, lakini ndani yake tumepanda alizeti. Kwa hiyo ni mojawapo ya shughuli ambazo tunaendelea nazo. Lakini pia katika masuala ya kiubinadamu tunazingatia kwa ukweli, kama ni chakula wanapata chakula ambacho ni kizuri, wanalala sehemu ambayo ni nzuri. Ingawa gereza limeanzishwa ni la muda mrefu halijapata ukarabati kwa ujumla, lakini tunaendelea kufanya ukarabati mdogo mdogo. Na tukiangalia kwa mbele pale kuna mabweni manne ambayo tayari tumeibomoa na kuyaezeka upya ili wafungwa wetu waweze kujihifadhi katika sehemu ambayo ni nzuri. Ndugu mtangazaji, kweli ni kwamba hata katika masuala ya chakula wanapata chakula ambacho ni bora kabisa kulingana na skeli ambayo imetolewa na viwango iliyotolewa na Bunge. Wanapata chakula ambacho ni kizuri kabisa, na naweza nikasema kwa kweli katika magereza ya ukanda huu gereza hili linaweza likawa linaongoza kwa kula vizuri.
Huduma ya matibabu.
Huduma ya matibabu, wanapata matiba katika zahanati yetu ya gereza, lakini pale ambapo wanahitaji kwa vipimo zaidi tunapeleka katika hospitali ya mkoa, lakini pia kuna kupata referral zaidi wanaenda hospitali ya kanda ya Mitengo. Kwa hiyo kwa swala la tiba wanapata tiba halisi na madawa tunajitahidi kuwanunulia kuhakikisha kwamba wanakuwa katika afya ambayo ni nzuri. Bila kuwatibu huwezi kupata nguvu kazi ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunaangalia kwa jicho la huruma sana kuhakikisha kwamba wanapata tiba halisi ili tuweze kuwatumia katika Shughuli za uzalishaji, lakini pia katika shughuli za urekebishaji.
Pamekuwepo na changamoto mkuu wa gereza, baadhi ya wafungwa licha ya kupata ujuzi na maarifa mbalimbali magerezani, lakini wakimaliza vifungo vyao wanarudia tena makosa yale yale na kujikuta wanarudi magerezani. Kwa upande wa gereza Lilungu hali ikoje? Wapo wafungwa wanaorudia mara kwa mara vifungo au hiyo hali haipo?
Wapo wachache sana. Kwa mfano kwa kipindi hiki ninao kama 8 ambao wamejirudia katika vifungo, lakini wengine nimewapokea kutoka magereza mbalimbali, kwa sababu hapa ni gereza kuu linapokea wafungwa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wapo ambao kulingana na taarifa zao, wapo ambao wamejirudia vifungo. Lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya urekebishaji wa nguvu zote. Changamoto kubwa ni kwamba tunafanya urekebishaji, lakini wanapotoka ndani ya gereza hakuna vile vitendea kazi kusema kwamba tumewapa ili waweze kuendelea na zile shughuli za uzalishaji au za kujipatia kipato. Nadhani hili hapa ni changamoto na nadhani ni kwa taifa zima. Lakini tungekuwa tuna vifaa, kwa mfano kama wapo wanakuja hawajui kabisa ufundi wa aina yoyote, na wengine wanatoka wakiwa mafundi washi, mafundi seremala, mafundi wa kufyatua tofali na kadhalika. Tungekuwa tunawapa zana za kufanyia kazi na imani kwamba hii kujirudia rudia magerezani si ingekoma kabisa. Kwa hiyo labda tulishauri ofisi yetu kuu, ishauri na serikali kuu, ili ikiwezekana wakatupatia zana pindi wanapoondoka, basi tukawapa wale wafungwa ili kama mtaji wao kuweza kuanzisha maisha yao kwa ujumla.
Mkuu wa gereza, ni dhahiri wanaoletwa magerezani ni asilimia kubwa wanatenda uhalifu hususan makosa ya wizi, lakini pia kuna ambao wanaletwa magerezani kwa makosa mengine, kwa mfano ubakaji, kupigana, matusi, rushwa na kadhalika. Wafungwa wa namna hii si kwamba wamekosa kipato, ila ni tatizo ambalo linajitokeza la kisaikolojia. Huwa mnawasaidiaje katika kurekebisha tabia zao?
Asante mtangazaji. Ni kweli wapo wafungwa ambao wanakuja kwa matatizo ambayo, kwa makosa ambayo ni mengine ni ya kiubinadamu, lakini mengine ni ya kukosa elimu. Ninao wasaidizi wangu ambao ni wastawi. Ukweli ni kwamba huwa tunakaa nao mara kwa mara na kuongea nao na kuwapatia elimu. Maana kwamba ukiangalia kwa mfano kama ukanda huu, makosa mengi ni ya ubakaji. Unaona, ni ya ubakaji. Kwa hiyo tunajaribu kuongea nao kuonyesha kwamba ubakaji ni udhalilishaji wa mwanamke, au wakati mwingine unakuta wamebaka watoto wadogo, unaona, na wengine wanajikuta kwamba wanabaka ni kwa sababu tu ya ushawishi wa waganga wa kienyeji, unaona, ambao ndio wanawapelekea wanajikuta kwamba wanabaka ili waweze kupata utajiri, kitu ambacho sio sahihi hata kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi. Kwa hiyo tunajaribu kuongea nao, tunawaelimisha kwamba kama ni utajiri, kama ni pesa, haipatikani kwa waganga wa kienyeji. Pesa inapatikana kwa utajiri, inapatikana kwa kufanya kazi. Maanake bila kufanya kazi unasema kwamba utapata hela ni kujidanganya. Lazima mtu tumshauri na tumuelimishe kwamba ili uweze kupata maisha mazuri na maisha bora ni lazima afanye kazi.
Viongozi wa dini ni sehemu muhimu katika urekebishaji, mashehe, wachungaji, mapadri. Je, hapa gereza Lilungu huwa wanapata fursa ya kuja kuwasaidia wafungwa katika swala zima la urekebishaji?
Ndio, wanakuwepo siku za Jumamosi, siku za Jumapili, wanakuja kutoa huduma ya kiroho. Na waruhusu wanakuja. Na kumekuwepo na mwitikio mkubwa sana, na wengi wafungwa na mahabusu wamebadilika. Tunasema kwamba gerezani sio sehemu ya adhabu, unaona, lakini ni sehemu ya kujifunza. Kwa mfano, kuna wafungwa mahabusu ambao nimekuwa nao hapa tangia 2022, wenzetu wa polisi, ex polisi ambao kuna tukio la mauaji, unaona, anadiriki kusema ya kwamba kuja gerezani kumbe tulijua kwamba ni adhabu, kumbe sio adhabu. Wengine wanadiriki kusema kwamba alikuwa hajawahi kufunga kwa lazima, lakini hiyo mwaka wa jana wamefunga kwa lazima. Unaona, kulingana na majukumu aliyokuwa nayo, unaona, walikuwa Hivyo vitu vya namna hivyo walikuwa hata kusali walikuwa wasali, lakini hapa sasa hizi wanasali na wanasema kwamba akitoka kwa kweli watakuwa ni waumini wazuri sana. Kwenda kanisani watakuwa nakwenda msikitini, watakuwa naenda msikitini. Ni kwa sababu tu umefika hapa, wamepata mafundisho ya kibiblia kutoka hapa kanisani na wameamini ya kwamba sasa watakuwa watu wema katika kazi na katika jamii kwa ujumla.
Nimefika hapa nimekuta kuna michezo mbalimbali na gereza hili kuna uwanja mkubwa wa mpira wa miguu. Ni dhahiri kwamba kuna michezo inafanyika mahali hapa. Ni kwa namna gani michezo imesaidia katika swala zima la urekebishaji, afande?
Ni kweli tuna uwanja mkubwa sana wa mpira, na mtangazaji, ukizikuta hapa timu zinacheza hapa Simba na Yanga, huwezi amini. Huwezi amini. Inakuwa ni kama burudani, lakini pia inaondolea mawazo wafungwa. Lakini pia kuna wengine ambao wanatoka hapa wakiingia mitaani wanaendeleza michezo yao, wapo. Ni sehemu ya urekebishaji. Hata unaweza ukashangaa, kuna wafungwa wa kunyongwa. Wakati mwingine ili kuwaondolea msongo wa mawazo, wakikuomba nafasi ya kucheza mpira kwenye uwanja mkubwa, inaandaa askari wangu, nakuwa na askari wa kutosha kuzunguka uwanja, basi nawapa fursa hiyo, wanacheza mpira. Kwa kweli wanapata amani kabisa kabisa kwenye mioyo yao, na hata yale mawazo mapotofu yanakuwa hayapo. Kwa hiyo kwa kweli michezo kwangu hapa nimeipa kipaumbele, lakini si mpira wa miguu tu, kuna mpira wa bao, kuna mchezo wa bao, kuna mchezo wa drafti, na huwa kuna ligi, nafanyika ligi hapa. Ligi natoa zawadi, zawadi zetu nakuta kwamba ni sabuni, dawa za meno. Basi natoa zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa kweli inakuwa ni faraja sana. Na hili huwa linafanyika angalau mara moja kwa mwezi. Nafanya mashindano ya wanafurahi kwa kweli.
Afande, swala jingine ambalo limenifurahisha katika gereza hili, nimeona umeanza matumizi ya nishati gesi katika kupikia chakula cha mahabusu na wafungwa. Ni msukumo upi? Kwani umesukuma kufanya hivyo?
Ya, nashukuru nilipofika hapa mwaka 2020 nilikuta kulikuwa kuna programu hiyo, lakini ilikuwa kama imesizi. Unaona, baada ya kufika nikaona kwamba ni muhimu, na kwa kuwa wenzetu wa TPDC walituletea mfumo mpaka pa gerezani kwa ajili ya matumizi ya maofisa na askari. Ukiangalia kambini kwetu sasa hapa tunatumia mfumo wa TPDC, gesi ya moja kwa moja, gesi asilia. Kwa hiyo nikaona kwamba ni bora pia tuingize gerezani ambapo inatupunguzia matumizi ya nishati ya kuni. Naona kwa kwetu hapa kwa kweli kwenye kuni tunatumia kuni ambazo ni kidogo sana, kwa sababu tunao mfumo wa gesi wa moja kwa moja. Na ukiangalia gharama za gesi sio kubwa ukilinganisha na zile za mitaani. Hizi ambazo tunanunua kwenye mitungi ni gharama kubwa sana, lakini hii asilia ambayo tunatumia moja kwa moja gharama zake ni nafuu sana. Kwa hiyo tukaona kwamba ili kuendelea kutunza mazingira yetu, nishauriana na wasaidizi wangu na tukakubaliana kwamba tukaanzisha huo mfumo. Tulinunua majiko Dar es Salaam kwa mzee mmoja anaitwa Mwambije, Sambode Mwambije, na akatuletea na akatuunganishia mfumo. Kwa kweli tunashukuru sana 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 TPDC wametuletea ule mfumo na tunautumia kwa kweli effectively. Ingawa sasa masufuria ambayo tunatumia ndio kidogo changamoto. Sana sana tunatumia ule mfumo kwa ajili ya kupika maharage, ubwabwa, lakini pia tunachemsha maji alafu tunahamishia kwenye vyungu vyetu. Ukiangalia ile miko ambayo tunaitumia kidogo ni mizito, zile sufuria ambazo tulizonazo haziwezi kuhimili ile miko. Tukitumia pale kusonga ugali, na imani kwamba ndani ya muda mfupi tu yale masufuria yanakuwa yametoboka na ni ghali sana yale masufuria. Unaona, kwa hiyo mara kwa nyingi unakuta kwamba tunachemsha maji, yakishachemka tunahamishia kwenye chungu kingine kwa ajili ya kusonga ugali. Na kwa kweli imerahisisha. Yaani kipindi cha nyuma ulikuwa unatukuta kwamba mfungwa wa kupika uji alikuwa anaamka saa 9, saa 8:30. No, lakini kwa saizi anaamka saa 11. Ndani ya nusu saa tu tayari uji umeshachemka.
Kwa sababu tu ya mfumo wa gesi. Kwa kweli mfumo wa gesi unatusaidia sana. Unatusaidia sana.
Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka amekuwa akihimiza sana swala zima la upandaji miti, na kwa hapa gereza Lilungu naona mmejitahidi, mnayo miti ya kutosha. Umefanikiwa vipi kupanda hiyo miti na kuitunza? Kwa sababu kupanda miti ni hatua ya kwanza na kwenda kuitunza ni hatua ya pili. Hapo mmefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ni siri gani mlionayo katika gereza Lilungu?
Ya, mtangazaji, labda niseme tu kwamba miti ambayo tumepanda miti ya aina mbili. Kuna miti ya matunda, lakini pia kuna miti ya mbao na ya kivuli. Ukweli ni kwamba tumejiwekea mikakati angalau kila mwaka tusipungue angalau miti 5,000. Na ndio maana nasema kwamba kwa mwaka huu tunategemea kupanda miche ya michikichi isiyopungua 5,000 ambayo shamba jipya ambalo tunaanzisha. Lakini pia tuna miche ya mikorosho. Mikorosho ni zao la biashara, na tumejipangia kwamba kila mwaka angalau tusipungue kupanda miche 2,000, na ndio maana inatusaidia sana. Ni declare interest ya kwamba katika magereza yote ambayo nimepita, hamna gereza ambalo nalisimamia kwa raha kama la Lilungu, kwa sababu la kuni. Nina kuni za kutosha. Mpaka kuna wenyeji wananiambia bwana, njoo uchukue kuni, lakini naambia sihitaji wala ninazo, nitakuja lakini siendi, kwa sababu kuni tunazo nyingi, mikorosho tunayo mingi. Kuna mingine ambayo ni mizee tunatakiwa tupruni tufanye budding, kuna mingine tunatakiwa tuipunguzie. Lakini pia tuna miti kwa ujumla, tunayo miti mingi sana. Gereza kama gereza tumepanda miti mingi. Walionitangulia kwa kweli sina sababu za msingi za kutowapongeza. Wamefanya kazi kubwa ya upandaji wa miti na mimi naendeleza kupanda miti.
Mkuu wa jeshi bado anaendelea kuhimiza vituo kuwa na miradi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuandaa makazi ya maafisa na askari. Hali ya makazi ikoje katika gereza la Lilungu?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli katika kuanzisha miradi iliyotangulia kusema kwamba tunao mradi wa kubangua korosho, lakini tunao mradi pia wa kufyatua tofali, lakini tuna miradi mingine midogo midogo inatusaidia katika angalau kuendeleza makazi. Na nilivyotangulia kusema kwamba gereza hili limeanzishwa mwaka 1952 na hakuna ukarabati wowote mkubwa ambao umewahi kufanyika, ni kwa gereza pamoja na makazi kwa ujumla. Makazi yetu bado ni changamoto, nyumba nyingi zimechakaa, ingawa tunajitahidi angalau kuhakikisha kwamba angalau moja moja tunazifanyia ukarabati. Lakini nyumba nilizo nazo ni nyingi kulinganisha na askari. Sina upungufu wa nyumba, ingawa ukweli ni kwamba zimechoka, ni za muda mrefu, hazijafanyiwa ukarabati, lakini nazo za kutosheleza maafisa na askari, ingawa zimechoka. Kwa hiyo hata hivyo tumeanzisha ujenzi mwingine wa nyumba zingine eneo letu la Chipuputa. Kuna nyumba moja ya 2 in 1 ambayo tumeshapaua, bado tunategemea kuikamilisha hivi karibuni. Lakini pia kuna nyumba nyingine ambayo iko eneo hilo hilo ya familia moja. Kwa hiyo tumeanzisha eneo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zingine.
Afande, umeelezea mambo mengi, mafanikio ni mengi tangu uanze kuwa mkuu wa gereza mahali hapa, lakini wanasema penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Katika uongozi wako ndani ya gereza Lilungu, ni changamoto zipi ambazo unaendelea kukumbana nazo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Changamoto kubwa kipindi cha nyuma tulikuwa na changamoto ya maji. Maji yalikuwa ni kidogo tuliokuwa tunayapata. Lakini baadaye ametubadilishia mfumo. Baada ya kubadilisha mfumo, ametuletea mfumo wa prepaid. Unalipa kabla kwenye maji. Hii ni changamoto kubwa ambayo unakuta kwamba wakati mwingine ili uweze kupata maji, ina maana kwamba huwezi kufanya kitu kingine chochote zaidi ya maji. Ukaweka maji ya 100,000 ndani ya siku mbili tatu imeisha. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatokana na ufinyu wa bajeti. No, ufinyu wa bajeti. Lakini pia changamoto ya magodoro na mablanketi kwa ajili ya wafungwa.
Na nini changamoto kweli inatusumbua kweli kweli. Uniform, sawa, uniform tunajitahidi kushona. Ukiangalia wafungwa wangu wana aina mbili. Zipo ambazo ni za miaka ya nyuma kabisa ambazo zina urekebishaji, lakini zipo zingine ambazo ni orange yenyewe ambayo ni plain. Hizo za plain zipo nyingi sana, ni zile ambazo tumeshona sisi wenyewe. Yeah, ni changamoto moja wapo.
Afande, mwisho, nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi la magereza na serikali kwa ujumla?
Awali ya yote nitumie fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Afande Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kuwa Kamishna Jenerali wa Magereza. Ombi langu kubwa kwa serikali na kwa kupitia kwa mkuu wa jeshi, moja, tungepata trekta. Tukipata trekta itatusaidia kwenye shughuli za kilimo. Tuna eneo kubwa sana Lilungu, tuna eneo kubwa sana ambalo linafaa kwa kilimo, nafaa kwa kilimo. Tungepata trekta tungefanya vitu ambavyo ni vya ajabu sana, tungevuna kulingana na msimu hii ya mvua. Yeah, tungepata trekta kwa kweli, trekta. Yeah, trekta.
Asante sana. Mtazamaji wa PHQ Habari, leo tumekuwa na mahojiano na mkuu wa gereza la Lilungu, Afande mrakibu mwandamizi wa magereza Joseph Sabaya, ambaye ameelezea masuala mengi ya uendeshaji wa gereza hili. Ameelezea mafanikio pamoja na changamoto zake. Ameelezea ni kwa namna gani anatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais katika swala zima la urekebishaji wa wafungwa na pia kubeba dhima muhimu ya kuheshimu utu wao. Kimsingi anaye mikakati kabambe na mbinu ambazo anaweza kuzitumia licha ya changamoto za hapa na pale. Mafanikio ni mengi na changamoto pia zipo, lakini ameiomba pia serikali iweze kutafuta namna ya kuweza kuliangazia gereza hili kwa kuzingatia lilianzishwa muda mrefu mwaka 1952 na tangu wakati huo bado urekebishaji, bado ukarabati ulikuwa haujafanyika. Mambo ni mengi ambayo yamezungumzwa, na zaidi ya yote amewasihi pia wafungwa ambao wanamaliza vifungo vyao kubadilika tabia zao wanaporudi kule uraiani, kuendelea na maisha yao kama kawaida, watumie ujuzi na maarifa ambayo wamepata kutoka gerezani. Kutoka hapa gereza kuu Lilungu, ulikuwa nami Jarvis Kajage Biashengo wa PHQ Habari.
Jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao. Jeshi imara ili wamaliza